Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Mtazamaji, ni wiki nyingine tena NSSF inakukaribisha katika kipindi cha Ijue NSSF, na wiki hii kinaangazia ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika mojawapo ya miradi ya kimkakati katika mradi wa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri mkoani Morogoro kinachojengwa kwa ubia kati ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF na Jeshi la Magereza kupitia kampuni ya Mkulazi Holding Company Limited. Mara baada ya kufika katika eneo hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea na kukagua mradi wa shamba la miwa Mkulazi lenye ukubwa wa hekta 4856 ambapo alipokea taarifa ya mradi huo kutoka kwa meneja wa shamba la miwa Mkulazi, Flaviani Reginald.
Shamba letu lina hekta 4856, lakini zinazopaswa kulimwa miwa ni hekta 3600. Mpaka sasa hekta 2705 zimekwisha lima miwa kama zinavyoonyeshwa kwenye hii rangi hii hapa. Lakini eneo lilobakia ni ile rangi kama ya maziwa ambalo ndio tunapaswa kulimalizia kwenye msimu kuanzia sasa mpaka mwezi Juni 2022. Lakini pia tumeweza kununua mashine mbalimbali ambazo tumeziona wakati mlipokuwa mnakuja huku ndani. Tumenunua mashine zote kwa ajili ya kilimo, mashine kwa ajili ya utengenezaji wa barabara kwa kiwango cha changarawe, na kwa kufanya hivyo tumeweza kupunguza gharama. Kwa sasa kwa kuwa na mashine zetu za kilimo tunatumia wastani wa 360,000 kwa eka moja, tofauti na bei ambazo zilikuwa zinaletwa mwanzoni ambayo ilikuwa ni dola kama 945, karibu milioni 2,200,000. Kwa hiyo tungependa pia uweze kuona bwawa letu ambalo unaliona liko hapa, lakini baada ya hapa pia tutaweza, kwa sababu kuna vyanzo vingi vya maji ambao ni haya tunayohifadhi yanapokuwa yanapita kwa mvua, lakini pia kuna mto Wami ambao huwa hapo unapita huku, kuna pump house nyingine, pump station tumejenga hapa kwa ajili ya kuweza kumwagilia hekta 700, pia kule tutaweza kwenda kuliona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Akimkaribisha Waziri Mkuu, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Martin Shigela alieleza kuwa wakulima wa eneo hilo wako tayari kuongeza kasi ya kilimo cha miwa licha ya changamoto ya upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya mashamba, hivyo kumuomba Waziri Mkuu kuwapatia wakulima maeneo kwa ajili ya kulima miwa.
Yako mashamba mawili yamekwisha muda wake. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumependekeza kwa Mheshimiwa Waziri na tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu tusaidie kwamba yale maeneo ambayo wale wawekezaji walishindwa kuyaendeleza basi yamegwe yale mashamba, wabaki na eneo ambalo linaendelezwa, yale mengine yarudi kwa wakulima, kwa sababu shauku ya kulima miwa ni kubwa sana kwenye eneo hili. Tunashukuru Mkulazi waliweka arrangement ya kuuza pale Mtibwa, lakini changamoto ambayo wanailalamikia ni bei ambayo waliingia mkataba na Mkulazi inatofautiana kama shilingi 10,000 mpaka 17,000. Kwa hiyo Mtibwa wananunua kwa 63,000 na sasa wananunua kwa 70,000, wakati mkataba ulikuwa unazungumza kwa shilingi 80,000. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wa kiwanda sasa na uwepo wako ulipokuja kusukuma unakwenda kumaliza hilo tatizo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika eneo la mradi wa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri na kujionea hatua za awali za utekelezaji.
Mmeanza pia harakati za kujenga kiwanda, na hapo napozungumza ulikuwa unanidokeza kwamba mitambo iko bandarini. Kuna container hapo kama 21 za mitambo mbalimbali ya kiwanda hiki ambacho leo nimekuja kuona shughuli za uandaaji wa msingi, ujenzi wa msingi unaendelea. Lakini leo tumefarijika sana. Mkuu wa site hii ameniambia kwamba tunapojenga kiwanda hiki tunayo timu ya vijana wa Tanzania ambao wanaanza kujifunza kutoka mwanzo wa ujenzi wa kiwanda chenyewe. Watakuja kuipokea mitambo, watajifunza pia mitambo hiyo na teknolojia yake, na wataenda moja kwa moja mpaka kufunga funga mitambo hiyo ili mashine zianze kuunguruma wakiwa wanashika shika mitambo hiyo na kushuhudia. Mara nyingi tumezoea kuona mitambo ilishafungwa na wengine wametoka huko wamefunga, alafu wanaiacha ndio wanakuja kuleta.
Waje kuungurumisha, unakuta hata mtambo unaunguruma, lakini hata namna unavyounguruma anakuwa hana habari nao. Sasa utaratibu huu unasaidia zaidi kwa sababu hawa wako site leo wanaendelea kutambua maeneo haya, mazingira haya, kazi zinazoendelea, mitambo ikija wanafunga, wanasaidia. Ndio technician wetu hapa. Mpango huu ni mzuri sana.
Moja ya mkakati wa serikali ni kuimarisha kilimo ikiwemo zao la miwa ili kuongeza upatikanaji wa sukari. Hivyo wakulima wametakiwa kuongeza kasi ya kulima zao hilo, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia soko la uhakika.
Nataka niwaambie, pamoja na mipango ya serikali kuimarisha kilimo na zao la miwa kwa ajili ya kuzalisha sukari ikiwa ni miongoni mwa mkakati wa serikali yetu, tulifanya maamuzi tupate sukari ya kutosha. Malengo yetu ilikuwa pia ni kuwashirikisha wananchi mlioko hapa ili muendelee na kilimo, na ardhi hii ni mzuri kwa miwa, nyie ndio mnatakiwa kulima zao hili. Sasa tumewatengenezea utaratibu rahisi. Tumeleta kampuni hii ya serikali ambayo inashirikiana na NSSF kutoka ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Jeshi la Magereza. Na moja kati ya malengo ni kuwashirikisha nyie wananchi na nyie pia mpate maeneo ya kulima, limeni mashamba, masoko ni ya hakika. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wote mnajua mkakati wake ni kuhakikisha kwamba anaboresha mazingira yanayopelekea uchumi wetu wa ndani ya nchi kukua. Na sasa uchumi ambao sasa tunaukuza ni wa mtu mmoja mmoja, na ili uende kwa mtu mmoja mmoja, kila mmoja lazima akubali kufanya kazi sana, kwamba fursa ya kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja kupitia kilimo cha miwa ipo. Muone kabisa namna serikali yetu chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilivyodhamiria kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata kukuza uchumi wake.
Kumbuka kuwa moja ya jukumu la NSSF ni kuwekeza katika maeneo yenye tija ili kuhakikisha kuwa thamani ya michango ya wanachama haipotei ili kumudu majukumu ya ulipaji wa mafao sasa na baadaye. Akiwa katika ziara ya Waziri Mkuu, Mkurugenzi Mkuu wa NSSF Masha Mshomba anaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kuongeza kuwa wamefarijika kuona nia ya dhati ya serikali ambayo inataka kiwanda hicho kianze kazi ya uzalishaji wa sukari haraka iwezekanavyo.
Katika ziara hii kitu ambacho kimetufariji sana ni ile nia ya dhati kabisa ya serikali kuonyesha kwamba inataka kwa kweli kiwanda hiki kianze uzalishaji haraka iwezekanavyo. Na katika yote tumemshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoagiza sasa hata yale makontena yenye vifaa vya kiwanda kwamba yatolewe mara moja bandarini na basi shughuli za ujenzi wa kiwanda hiki ziendelee kama ambavyo zilikuwa zimepangwa bila kupoteza muda. Sisi kama wamiliki wa kampuni ya Mkulazi na watu wa fedha wakuu tunamshukuru sana kwa hilo, kwani tunajua wazi pia kwamba kwa kufanya hivyo basi uzalishaji utaanza mapema na fedha yetu pia itarudi mapema. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo inatoa msisitizo katika jambo hili. Na kwa kweli ni mwendelezo wa ile nia ya serikali kujenga uchumi wa viwanda.
Mradi wa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri unatekelezwa kwa ubia kati ya NSSF na magereza. Akimwakilisha mkuu wa jeshi la magereza nchini, kamishna msaidizi wa magereza Abdallah Msepwa, ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa shirika la uzalishaji mali la magereza, anasema ujio wa waziri mkuu katika mradi huo utaongeza kasi ya utekelezaji.
Kama ambavyo tunajua, Jeshi la Magereza kupitia shirika lake la uzalishaji mali, yani shirika la magereza, ndiyo mbia ambayo tumeingia ubia na NSSF katika utekelezaji wa mradi huu. Tunafurahi Mheshimiwa Waziri Mkuu kutembelea kiwanda chetu hiki na ni mafanikio.
Takriban eneo la hekta 2705 Tayari limeshalimwa na kupandwa miwa itakayotumika kwa ajili ya uzalishaji wa sukari pindi ujenzi wa kiwanda hicho utakapokamilika. Celestini Some, yeye ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Mkulazi Holding Company Limited, anaeleza hilo, huku mwenyekiti wa bodi ya Mkulazi Dr. Hildelita Msita akisema kuwa kuanza kwa ujenzi wa kiwanda hicho ni kufanikisha malengo yaliyowekwa.
Eneo letu ambalo limelimwa miwa lina ukubwa wa hekta 2705 na eneo hilo ndilo ambalo litatoa miwa kama raw material ya kuingia kwenye kiwanda ambacho kinajengwa sasa hivi. Mnavyoona eneo hili, tuko eneo la kiwanda na ni eneo kazi za kiwanda zimeanza. Tunategemea kujenga kiwanda chenye uwezo wa kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka. Kazi zinaendelea vizuri, mkandarasi yupo site na tunashukuru Mungu tunapata msaada mkubwa kutoka serikalini kuweza kukamilisha kazi hii.
Duniani pote sukari ni ushindani. Tulianza kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulianza hatuna ofisi, hatuna chochote. Lakini leo tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna ofisi, lakini pia kiwanda chetu kama mlivyoona ujenzi umeshaanza. Hilo ndo lilikuwa kilio chetu, kwa sababu katika kugawana majukumu hili lilikuwa ni kilio kikuu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba hatua hii iliyofikiwa ya kuanza kujenga kiwanda inaenda kutupa mwanga, na tunatarajia ndani ya mwaka huu mmoja ujao tutaanza kuchakata sukari.
Utekelezaji wa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri umefungua fursa za ajira kwa kada mbalimbali wakazi wa eneo linalozunguka mradi huo, ambapo wao wanasema wanaishukuru serikali kwa uamuzi wa kujenga kiwanda hicho, hivyo watahakikisha wanafanya kazi kwa bidii ili kukamilisha mradi kwa wakati.
Kwa sasa tumeweza kuajiri idadi ya vibarua wapatao kati ya 45 mpaka 60 kwa kazi ambayo tunafanya sasa hivi, ambayo ni kazi kubwa ya uchimbaji katika jengo kubwa la Mill House ambalo kama mmeona pale mwanzo awali tumeshaweza kulichimba eneo lote pamoja na kuanza kumwaga zege ya awali.
Kwanza napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kutokana na mradi huu tumenufaika kupata kipato cha kuweza kuendesha familia zetu. Tunapenda kuahidi kwamba tunafanya kazi zetu vizuri na kwa ufanisi kwa kupitia mradi huu.
Sisi vijana tumepata ajira kupitia kiwanda hiki hapa kinachojengwa kwa sasa hivi, na tunaamini tutajitahidi kuweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema lengo la serikali ni kuhakikisha taifa linajitosheleza katika mahitaji ya sukari linakamilika, ambapo kwa sasa mahitaji ya sukari ya mezani ni zaidi ya tani 360,000, huku uzalishaji wa sukari nchini ni tani 280,000 mpaka tani 290,000. Hivyo bado kuna hombwe la sukari tani 70,000.
Tunataka tuongeze viwanda nchini vya sukari. Leo hii Tanzania mahitaji ya sukari ya mezani ni zaidi ya tani 360,000. Tumehangaika sana kupunguza mahitaji, ule utaratibu wa kuagiza kutoka nje, lakini bado kwa sababu viwanda vyetu vinazalisha polepole ili kuziba hilo pengo. Leo hii uzalishaji nchini ni tani 280,000 mpaka 90. Bado tuna mahitaji ya tani 70,000. Na tumeanza kuimba hili muda mrefu, lakini tumeamua kuongeza viwanda. Leo tunajenga kiwanda hapa Mkulazi na kule Bagamoyo tuna Bagamoyo Sugar. Tunaongeza vile vinne vilivyoko mwanzo vya TPC, Kilombero, alafu Kagera Sugar na Mtibwa. Sasa tutakuwa na viwanda zaidi ya 6, na kama huyu mwekezaji kutoka Saudi Arabia atakuja, tutakuwa na viwanda 7. Hivi vyote hivi ni matarajio yetu. Katika kipindi kifupi tutafunika hiyo gap.
Mtazamaji, NSSF inatekeleza moja ya jukumu lake ambalo ni uwekezaji katika maeneo yenye tija ikiwemo sekta ya viwanda, ambapo kwa kufanya hivyo itaongeza ukwasi katika mfuko ili kulipa mafao yaliyo bora. Usikose kutazama kipindi cha Ijue NSSF kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa TBC1.